Nitachapiaje mokoro wake huyo amegenda.
Na mtazamaji, ni taarifa ambayo tunaendelea kuifuatilia kwa karibu na tutakuwa tunakuletea maelezo zaidi punde tu tutakapoyapokea kutoka mtaa huo wa Makongeni. Kwingineko, familia moja mtaa wa Ruaka kaunti ya Kiambu imejawa na huzuni na majonzi baada ya mwana wao anayefahamika kama Martin Macharia kuuawa nchini Ukraine. Ikizungumza na runinga ya KTN, familia hiyo inaitaka serikali kuisaidia kurejesha mwili wa jamaa wao humu nchini, huku ikisimulia jinsi kijana wao alivyohadaiwa kuwa anaitiwa kazi ya udereva nchini Urusi na badala yake akakabidhiwa bunduki kwenda kupigania Urusi kwenye vita na Ukraine. Haman Kamariki na taarifa hiyo kwa kina.
Juu hakuna kitu anaelewa. Hata wanashida wakiniuliza kwa nini watu wanakuja huku kwetu.
Dereva Martin Macharia anasemekana kuuawa akiwa kikosini mwa jeshi la Urusi kwenye vita dhidi ya Ukraine. Mwanawe na mkewe wakisimulia mazungumzo yao ya mwisho na baba wa familia.
Na akaniambia nitengeneze peace among us, nisikuwe na maadui tena, nijikaze, nisisumbue mamangu.
Sasa nilipigiwa na mtu nikuja ni watch KTN News. Tulikuwa na kijana wangu huyo ako na 16 years. Nikakuja juu natokanga pale kwa kibanda yangu saa 4. Nikakuja nikarudisha kwa wifi nyuma nione KTN News. Vile niliona kijana wangu ndiye hata alikuwa ananiambia, mama, usikii baba ameshutiwa.
Grace anasema mumewe alikuwa ameahidiwa kazi ya udereva, ila alipowasili Urusi akageuziwa lugha.
After 3 days ndio sasa aliniambia, he, kazi yenye tumekuja huku tukaenda tukasign contract ingine na ilikuwa na in Russian government, yani ilikuwa in Russian language ya.
Akiwa Urusi mara kwa mara alijulia familia yake hali, huku akiwatumia picha akiwa katika magwanda ya kijeshi, kinyume na alivyotarajia.
Alizungumza akiwa kwa kichaka akaniambia, nikamuuliza mbona uongee, akaniambia huku network hakuna juu tuko kwa shimo.
Tarehe 18 mwezi wa 11, Frida Njoki alipokea ujumbe kutoka kwa nduguye akimwarifu kwamba wamehamishwa kutoka Urusi na sasa wanapelekwa Ukraine, akiomba wamwombee kwani mambo sio rahisi.
Tumzike tu, hatutaki tena ati tuanze kuulizwa na watoto wake baba yetu alienda wapi.
Tumuzike hapa, yaani tuwe tukisema aliaga dunia na tulizika.
Na Mudavadi atusaidie sana kuleta mwili ya Martin huku.
Akaniambia atakuja kuniwekea kazi kubwa, akaahidi watoto vitu mingi sana, venye wataenda Mombasa, venye atanunulia baiskeli. Sasa hata watoto na shida akiniuliza, baba anakuja na baiskeli.
Familia ya Martin Macharia sasa inaomba serikali pamoja na viongozi wa nchi hii kuja pamoja ili kuhakikisha kwamba mwili wa Martin unaondolewa kule nje na kuletwa ili akaweze kupewa heshima za mwisho katika boma lake hapa Ruaka, kaunti ya Kiambu. Haman Kamariki, KTN, Kiambu.
Kwingineko, mtazamaji, Rais William Ruto ameeleza